Of course tunafahamu ya kwamba Rita aliweza kulianzisha vuguvugu katika mtandao wa Instagram pale IG, akidai ya kwamba ndugu zake na kina Diamond walikuwa wakimfosi warudiane na kijana wao ambao ni Diamond, na yeye Rita aliweza kusema ya kwamba katika ule ujumbe wake wakiendelea kumfosi basi ataweza kuvujisha zile voice za ndugu zake na kina Diamond, na kweli aliweza kuvujisha. Alisikika ndugu yake na Diamond Santos, huyu ni ndugu na Diamond, akiwa akimpigia simu Rita kwamba ajiandae akaende kukutana na Diamond, lakini Rita alikuwa akimuuliza kwamba kaka yenu si ana mtu wake, ana ndoa. Kilichokuwa kinaendelea pale, Santos walikuwa wakijikanyaga kanyaga. Sasa baada ya zile voice note Rita kuweza kuzivujisha, mashabiki wa Zuchu baada ya kuona Zuchu yupo kimya, ongee chochote wala kuposti chochote kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea, waliamua kwenda kulivaa hili swala na kwenda kumshambulia mwanadada Rita pale katika peji yake ya Instagram kwa kuweza kumwambia kwamba acha kuharibu mahusiano ya watu. Wengi kwenye comment wakasema kwamba haya mahusiano huwezi ukayavunja kwa sababu yalitakiwa yavunjike muda sana baada ya masekeseke mengi kupita. Wengi wakasema ya kwamba alishindwa, Sara wanaenda kamwambie utaweza wewe Rita. Sasa mashabiki wa Zuchu wameonekana kabisa kwamba kukasirishwa na hili swala ambalo analoliendeleza sasa hivi mwanadada Rita, ingawa bado Zuchu hajaweza kuongea chochote wala familia ya Diamond haijaweza kutoka kuongea chochote. Ili swala limewafanya mastaa wengi sana nao kuifumbulia midomo, wale ambao ni urafiki na Zuchu na hata wale ambao siku zote wamekuwa upande tofauti na Zuchu. Hapa tukizungumzia upande wa mwanadada Maimartha. Maimartha aliweza kusema ya kwamba kuna ndoa ya mtu ipo matatani kwenda kuvunjika, akimaanisha ni Zuchu. Tunafahamu kwamba Maimartha na Zuchu ni watu ambao hawana maelewano mazuri. Maimartha amekuwa akimshambulia sana Zuchu, na Maimartha kwa upande wake ili swala anaonekana kulivalia njuga na kulifurahia. Juma Lokole Uncle T ni miongoni mwa familia ya karibu sana na Zuchu. Uncle T aliweza kwenda live pale katika peji yake ya Instagram na kwenda kumcrush mwanadada Rita. Umeona? The same kwa Juma Lokole, alienda naye kumvaa mwanadada Rita na kuweza kumpa onyo aache kabisa ya mambo. Umeona bwana, mashabiki wa Zuchu wao pia ndo wakashindwa kuvumilia kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Ilibidi waende kwenye peji ama ukurasa wa Rita na kwenda kumshambulia baada ya tu kuvujisha voice akiwa akiongea na Santos. Santos mpaka muda huu hajaweza kuongea kitu chochote, na ukisikiliza zile voice wakati wakiongea Santos pamoja na Rita, ile ni sauti ya Santos kabisa, na Rita alionekana ya kwamba ni kweli alikuwa hataki, lakini Santos alikuwa hakimshawishi Zuchu kwenda kuonana, not it means kwamba kumshauri Rita kwenda kuonana na Diamond. Yeye Rita alikuwa hataki. Mpaka muda huu Zuchu yupo kimya, hajaongea kitu chochote kile ambacho kimehusiana na hili jambo ambalo mashabiki wake wameshindwa kulivumilia na kwenda kwenye peji ama ukurasa wa Instagram na kwenda kumvaa Rita na kumwambia kwamba mahusiano ya Zuchu na Diamond hayawezi yakafa, wangetakiwa kuachana miaka ya nyuma sana, wamepitia mambo mengi, wewe huwezi hata kidogo. Umeona bwana? Na mpaka sasa hivi bwana, mambo yamezidi kuwa ya moto. Rita amechafukwa na Rita anaonekana kwamba naye yupo serious na jambo lake, kwamba amechoshwa na usumbufu na familia ama ndugu zake na Diamond. Umeona kama Santos alionekana kwamba yeye alikuwa kama anajaribu kuweka ile connection kati yake ya Rita pamoja na Nasib Diamond Platnumz, ingawa yeye Rita alikuwa hataki, akimuuliza Santos ya kwamba kaka yenu sana mke. Umeona bwana? Santos alikuwa hana cha kujibu. Of course mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa hivi tutakufanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama King Zion TV ili kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa King Zion TV. Na hizi habari bado. Issue ndio kwanza ya moto na imetufungulia mwaka 2026. Tuwe karibu na channel yetu ya King Zion TV.